Leo mic yako iko mtaani. Yeah, mic taa on, yani mic iko mtaani imewashwa. Nataka kujua kwa nini mic iko mtaani, basi endelea kuwa nasi na kama nilivyokuambia mwanzo, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe kwenye account yetu ya YouTube at JMTZ Media, lakini usisahau kutufollow kwenye Instagram page zetu at JMTZ Media. El Nino, that's my name. Kushoto kwangu niko na mwanangu kabisa. Oh, inakuwaje?
Kama kawaida brother.
Unyama ni mwingi.
Safi sana.
Ah, naona umeshaliona gitaa hilo hapo, na ukishaona gitaa unajua nini kinachoenda ku happen. Huyu ni mwanangu anaitwa Joburg, anafanya poa sana kwenye mziki wa hivi sasa. Kama hujawahi kukutana naye, lakini basi ndio mwanzo wa kumjua na kukutana naye. Mike Town iko mtaani, tuko na Joburg. Mambo anasemaje?
Kama kawaida brother.
Naona gitaa ni kubwa sana.
Kama unavyoona, unaona?
Ukali upo kwenye gitaa.
Mwingi sana.
Umeweza kufanya mziki kwa muda gani? Yaani lini ukasema okay, sasa hivi nafanya mziki? Ilikuwa ni muda gani? Ulikuwa na umri gani?
Mziki, kwanza mziki nilianza tangu mdogo, lakini almost serious ile naanza mziki nina kama miaka 5 hivi. Ndio.
Okay, miaka 5. Unampenda msanii gani ambaye kwenye, yani ukikaa hivi unasema da, natamani nije kuwa kama huyu mwamba?
Kibongobongo kidogo Diamond anani-inspire kwa sababu tangu naanza kuona hustling zake mpaka sasa hivi alipofikia ni hatua kubwa, lakini hatua hiyo sio kuni-inspire mimi, ametuinspire vijana wengi kwa sababu mziki wake tangu anaanza sisi tunamuona mpaka sasa hivi alipofika tunamuona pia. Kwa hiyo kibongobongo Diamond Platnumz ameni-inspire sana, lakini kimbelembele namkubali sana Drake pamoja na kina Chris Brown, pia hustling zao tunazijua, pamoja na kina Nicki Minaj. Tunaona Nicki Minaj, nilikuwa nikisikiliza story zake, yeye alikuwa street children enzi hizo, alikuwa ni mtoto tu wa mtaani, lakini sasa hivi ni mtu ambaye yani Marekani inamtambua, sio Marekani tu, duniani tunamtambua. Kwa hiyo ni changamoto nyingi amezipitia, lakini hakuchoka, akazidi kupambana. Kwa hiyo hao ni wasanii wangu ambao kidogo wanani-inspire.
Okay, wasanii wako wanao kuinspire, nimependa Diamond Platnumz na watu fulani kutoka Plus One kule unyama. Sawa. Kwenye industry sasa hivi tunaona vijana wapya, yani generation mpya inaingia na take over. Nilitamani labda ningesikia kwenye hii generation mpya nani ambaye unamtizama ni ukikaa unaona ah, huyu mwamba yani nikifanya collab naye au kuna namna nikisogea pale namuona ni kuwa karibu yangu.
Ya, katika generation mpya kibongobongo ninavyomwangalia Jay Melody nafarijika sana, natamani one day nije kukaa naye tufanye kitu kimoja kizuri. Ninavyomuona Dayoo nafarijika pia. Pia hata kwa wakubwa zangu ninavyomuona Jux nafarijika, napenda mziki wake kwa sababu pia naimba mziki kama ule, umeona? Yeah. Kwa hiyo katika hawa wasanii watatu nikipata collab na msanii mmoja nitakuwa wanda sana.
Okay, nimeipenda hiyo. Unajua hivi sasa generation mpya kuna namna fulani wana ushirikiano mzuri sana. Japo watu wanasema tunajifunza kwa wakubwa zetu. Tukitizama wakubwa zetu kina Diamond, kina Harmonize hawana huo ushirikiano sana kina Ali, yani wanao lakini sio ule mkubwa ukilinganisha na hii generation iliyokuwepo sasa hivi. Hilo ni jambo la kuwapongeza hii generation mpya. Okay, kwenye uamini kwenye bahati. Kama uamini kwenye bahati, unaamini kwenye juhudi, maana yake unapambana, unafanya kazi. Unafikiri nini kinakukwamisha mpaka hivi sasa labda yani tuseme haujawa mkubwa, though ni mkubwa ila haujawa mkubwa au haujazifikia zile ndoto zako?
Ya, nahisi ni sapoti kidogo ilikuwa imeyumba, lakini sijachoka kupambana kwa sababu unajua ni ngumu sana kumwaminisha mtu ambaye hakujui kwamba unajua, ila unapofanya kazi na unapoweka juhudi kama ulivyosema, watu wanazidi kukuona na watu wanazidi kukutambua wewe ni nani na kipaji chako kinazidi kujulikana. Nashukuru kwa sasa watu wengi wanatokea kuniamini amini, japo hawajaja kwa ajili ya kunisapoti, lakini wananiamini. Nahisi hiyo ni inaonyesha mwanga kwamba njia zinaanza kufunguka. Nahisi hivyo.
Okay, na changamoto gani ambayo ulikutana nayo ambayo huwezi sahau? Yaani ukikumbuka unasema ah, hii hatari, yani hii haitoki kichwani.
Nakumbuka kama miaka 2 nyuma, kama nilivyokuambia awali kwamba familia yetu wamezoea sana ule mziki wa kanisani. Sio wamezoea, ni wanamziki wa kanisani wale kwaya do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo ikanibidi sasa na mimi nianze kwenda nyendo zao. Sasa kuna siku nilienda kanisani kwenye mazoezi ya praise team. Nilienda kufanya mazoezi na wenzangu. Sasa Wenzangu wanaimba kwenye mic kama unavyojua. Sasa nimefika na mimi ikabidi nichukue mic niende kufanya nao mazoezi. Nahisi ni kiongozi yule akaanza kuniambia hapana, usimpe huyo mic. Wewe unamjua, hajui kuimba huyo. Hawezi kutumia mic, atatuharibia tu mazoezi, muda utaenda. Ikabidi sasa niweke mic pembeni, nikae pembeni, nianze kuangalia sasa wenzangu wakifanya mazoezi. Japo mimi najua na uwezo mkubwa katika mziki, lakini wao hawaniamini kwa sababu sijawahi kudhihirisha kwao, na ile ndio.
Siku hizi kuna trend za kiki. Je, unaamini kwenye kiki kwamba kuna namna kiki inakusaidia ili kufika unapohitaji au huamini huko?
Kwanza awali ni kuambia kitu kimoja kwamba sanaa ni kiki. Japo mimi siamini katika kiki, naamini katika juhudi, lakini sanaa siku zote ni kiki.
Sasa JMTZ hawa hapa wanakuja wanataka ufanye kiki, wana mzigo labda milioni 100 hizi hapa, kwa mwanetu tunataka upige kiki na mrembo mmoja hivi, video fulani hivi, uko tayari?
Yani inakuwa ni ngumu sana.
Sasa unagoma, kama unagoma nataka kuingia mjini sasa.
Kwa kweli mimi naamini bwana, wakati wa Bwana ukifika wa kutoka nitatoka. Kwa hiyo siamini sana katika hizo.
Kiki umekataa. Kwa wanaita kwa mtaalamu, ushakwenda kwa mtaalamu labda kufanya mambo fulani fulani ili vitu viende mjini.
I say hapana, I say hapana.
Hata kidogo tu ile bana, hata bi mkubwa anakuambia twenzetu, vinaona mwanangu usogee kila siku.
Ni ngumu sana, siwezi kwa siwezi, sio sijaifanya, siwezi.
Hujaifanya kabisa yani.
Kabisa, kabisa.
Tu cha kuhakikisha na cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ufanye baada ya kusikia sauti yake na kusikia muziki wake, kama utamhitaji, utataka connection ya namna yoyote na wewe, basi hakikisha unatoa comment yako chini hapo kwenye Instagram yetu au kwenye YouTube channel yetu. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza kabisa unatizama video hii, basi hakikisha una subscribe hapo kwenye channel yetu ya YouTube na pia unatufollow kwenye account yetu ya Instagram @JMTZ Media. J-Bike huyu hapa anatuacha na muziki mkali, sijui anakuja na cover ya ngoma gani, huyu hapa mwenyewe.
Okay.
Iwe kama mawingu na upepo, iwe kama mvua na minyesho. Your body baby joto, ona unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire, we nipe dawa mi mahututi sijelewi, oh my God. Shida ni nimekolea penzini, shida ni baby uko moyoni, wewewe nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. Una sifa za kihaya, nilichojaliwa mahaba, imani na busara, my baby, nilikuwa pabaya, ukaniokoa Mesaya, on your love I never tire, for you baby. Nasema oh Regi, Regina, oh Regi, Regina, oh Regi, yeah. Amekuacha we, umeachwa, kubali, kubali, nitampata wako, mtapendana kwa dhati. Amekuacha we, umeachwa, kubali. Mapenzi yanauma eh. Thank you.